Ngoja ya muda mrefu, hatimaye tume ya IEBC iliweza kumtangaza Uhuru Muigai Kenyatta kama rais wa taifa la nne la Kenya. Taarifa ifuatayo basi inamulika jinsi sherehe hizo kumradhi zilivyofanyika katika ukumbi wa Bomas alasiri ya leo.
Msafara wa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, ukiingia katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi muda mfupi tu kabla ya kutawazwa kwa mshindi wa uchaguzi wa mwaka 2013, uchaguzi wa kwanza chini ya katiba mpya. Tume ya IEBC ilijipa hadi mchana wa leo kumuidhinisha mshindi wa uchaguzi wa urais baada ya kumaliza kujumuisha kura za maeneo bunge 291 hapo jana usiku. Na hapa ndani ya ukumbi Wakenya walisubiri kwa hamu wakijiuliza, je, ni mgombea yupi atakayepata asilimia 51, kiwango kinachohitajika rasmi kisheria, hasa ikizingatiwa kuwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wote walikuwa wamepata zaidi ya kura milioni 5. Na muda ulipowadia,
Since Uhuru Kenyatta has received 6,173,433, he has received more than 50.07%. He has also received more than 25% in at least 32 counties. I therefore declare Uhuru Kenyatta the duly elected President of the Republic of Kenya.
ni katika ukumbi huu wa Bomas hapa nchini Kenya ambapo Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kutawazwa kuwa rais mteule wa nne, ikiwa ni idadi ya kura milioni 12 zilizopigwa na kuhesabiwa kati ya kura milioni 14.3 zilizosajiliwa.
Of registered voters were 14,352,533. Total number of votes cast was 12,330,028, representing a turnout of 86%.
Ndani ya ukumbi huu Uhuru Kenyatta aliwasili hapa kama tu mmoja wa wagombea urais na akapanda jukwaa hili ili kupokea stakabadhi yake kutoka kwa tume ya IEBC. Na alipoteremka ngazi hizi, bila shaka ndiye rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya na atachukua hatamu za uongozi kutoka kwa Rais Mwai Kibaki.